Tutaangalia njia za utakaso. Njia gani zinazotumika kwa utakaso wa maisha yetu na hasa maisha ya rohoni. Njia ya kwanza ni neno la Mungu. Kama unaandika, andika neno la Mungu. Njia ya pili ni maombi. Maombi yanaleta utakaso. Njia ya tatu ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Njia hiyo inatutakasa sisi watoto wake Mungu. Njia ya nne ni Roho Mtakatifu. Njia ya tano kilio. Njia ya sita nyimbo, sifa na kuabudu. Tunapoimba, hiyo ni njia mojawapo ya utakaso. Njia ya saba sadaka. Sadaka zetu tunapompa Bwana, kuna wakati zinafanyika utakaso katika maisha yetu. Njia ya nane ubatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni njia ambazo zinatumika kututakasa sisi watoto wa Mungu. Katika Agano la Kale, Biblia inasema walitakaswa kwa njia ya damu, lakini haikuwa damu ya kitu kingine isipokuwa walitakaswa kwa njia ya damu ya wanyama. Ng'ombe na mbuzi zilichinjwa, damu zao zilitumika kwa ajili ya kuwatakasa wana wa Israeli walipomkosea Mungu. Na utakaso maana yake ni nini? Utakaso ni kuondoa uchafu, ni kuondoa uovu katikati yetu. Wana wa Israeli walipomwacha Bwana, walipomkosea Bwana, walipomuudhi Bwana, walionekana ni wachafu mbele za Mungu. Ndiposa Mungu akaagiza watumishi wake wawatakase wana wa Israeli, na ilibidi watoe sadaka, na ile sadaka Biblia inasema zilichinjwa na ile damu ilitumika kwa ajili ya kuwatakasa wana wa Israeli. Sema amen. Agano Jipya, neno la Mungu linatutakasa. Tunapolisikia neno la Mungu linaleta utakaso ndani ya maisha yetu. Daudi anasema, nimeyatamani mahusia yako. Mahusia ni nini? Mahusia tunayoyapata kupitia neno la Mungu yanatuelekeza namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Mahusia ya neno la Mungu yanatuelekeza, yanatuonya. Ndio maana kila mara tunatakiwa kuwemo katika nyumba ya Mungu ili kusikia mahusia ya neno la Mungu. Yanatuelekeza namna gani? Yanatuonya namna gani? Yanatufundishaje? Kama hatuwezi kukusanyika, hatuwezi kupata mahusia kama tunayapata hivi leo. Ndio maana Mungu kwa utaratibu wake ameamuru watu wake wakusanyike pamoja ili wasikie mahusia ambayo ni neno la Mungu. Ndio maana Daudi anasema, ninatamani kuyasikiliza mahusia yako, ninatamani kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu tunapolisikia linatutakasa, linatusafisha, linatuosha. Neno la Mungu linatufanya tuweze kumuona Mungu, tuweze kumuelewa Mungu, tuweze kumfahamu Mungu. Bila neno la Mungu hata wewe usingekuwepo hapa asubuhi ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hivyo neno la Mungu linatutakasa. Tamani uwe na kiu mara kwa mara, utamani kuwemo katika nyumba ya Mungu. Maadamu itwapo leo, watumishi wa Mungu wanaomba usiku na mchana, wakitafuta uso wa Mungu, wakitafuta mausia ya Mungu ili waje wakuhusie yale ambayo Mungu amewapatia. Kama huwezi kufika, huwezi kuelewa. Ndio maana wakina mama wameandaa wiki nzima, tumekuwepo mahali hapa. Ninakusikitikia wewe ambaye hukufika, Maana huelewi unachokifanya. Mara nyingine ni kwa sababu ya maisha haya tu tulionayo. Na nataka nikwambie iko siku haya maisha tunayoyahangaikia yatakatika na tutayaacha, upende tusipende. Lakini takiwa kutoa muda. Biblia inasema Yesu akasema hata saa moja hakikisha unaitoa kwa ajili ya kusikiliza mahusia ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linatutakasa, neno la Mungu linatuonya, neno la Mungu linatukemea, neno la Mungu linaturekebisha, neno la Mungu linatuweka kwenye laini ili tuweze kumpendeza Mungu aliyetuita. Haleluya. Tamani neno la Mungu usiku na mchana. Ndio maana Daudi anasema nataka kuwepo nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, niishi nyumbani mwa Bwana, nikae katika nyumba ya Bwana, ni utafakari wema wake, nilitafakari neno la Mungu, nitafakari yaliyo mapenzi ya Mungu ili niweze kuyafanya. Ni pale unapokaa katika neno la Mungu. Mwambie jirani yako uko hapo au uko busy na simu tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu ni uhai wa maisha yetu ya kiroho. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ni kioo. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu linatuongoza ili tuweze kupita katika njia inayompendeza Mungu. Tamani neno la Mungu usiku na mchana, pamoja na ubize, pamoja na maisha tunayohangaika, lakini tamani kwa wiki mara ngapi unatakiwa ule neno la Mungu. Mbona asubuhi umekunywa chai? Na saa hii karibu utaniambia tuache tuende nyumbani, na mimi nitaacha tu, sio dakika nyingi. Mchana unaenda kula, usiku nao utataka kula. Mwili wako unaulisha. Kama hauli nakwambia utakaukiana, utakondeana. Soma Yohana 8 mstari wa 31. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi Wayahudi wale waliokwisha kumwamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi? Unatakiwa ukae katika neno la Mungu, na neno hili la Mungu likae ndani yako kwa wingi kabisa. Kwa nini leo watu wengi wa Mungu wanatangatanga? Kwa nini? Enzi zile sisi wa FPCT mnatuita wa Swedish, tulikuwa tunatulia kwa kanisa. Leo wapendwa, neno limekuwa dogo mioyoni mwao, ndio wanaruka kama kichura. Leo kwenye mji huu wa upako, leo mwingine amekuja na mwage mafuta yumo, leo mwingine ana michanga yumo, mwingine ana watu wanatanga tanga, wanazunguka. Yesu atawakutiliza watu wanazurura tu mitaani. Neno halimo, neno limeisha. Watu wanatafuta miujiza, wanaenda huku na kule, lakini Yesu anasema wewe ukikaa katika neno langu, wewe utakuwa wa kwangu kweli kweli. Nani anakudanganya umepotea? Hapa ulipo umefika, ni mahali sahihi. Kaa, tulia, kula neno la Mungu na mbinguni unaenda. Neno la Mungu unapolisikia linakuondoa kwenye uovu, linakuondoa kwenye uchafu. Neno, neno, neno ni mkate, neno ni chakula, neno ni uzima wa maisha yetu. Neno litakalotufikisha mbinguni ni neno la Mungu, litakalotufanya tumuone Yesu huyo ambaye tunamuimbia. Yaani mlikuwa mnaimba mkanitamanisha, nikawaza nihamie hapa au. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmenishawishi mpango unaweza mkashangaa nikahamia hapa Kahama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkaimba, mkacheza, mkafanya sijui namna gani. Na nyinyi waimbaji naye mlienda chuo cha wapi? Mnisaidie na mimi niende. Bwana unasifu kweli mpaka unasikia raha. Na ndio maana kuna kipengele, kuna njia ya utakaso mojawapo inaitwa njia ya nyimbo. Kusifu na kuimba ni njia ya utakaso.
Inaleta ndani utakaso, inaleta furaha. Hata kama ulitoka mume wako amekunyima shilingi 500 kununua jojo, utafika hapo utaimba, utamshangilia Bwana, unasahau kama ulinyimwa hela ya jojo. Mwambie jirani yako uko hapo. Haleluya. Njia nyingine ni njia ya maombi. Maombi. Sisi wa Pentekoste Bwana hatuna ruhusa ya kuombewa na peke yake. Wetu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema sisi sote ni makuhani katika Agano Jipya. Tunaweza kukiendea kiti cha rehema sisi wenyewe tukaomba. Ndio maana nikisema saa hii tuamke, Roho atashuka kwa kila mtu, atanena kwa lugha, kwa sababu sisi sote ni makuhani katika Agano Jipya. Tuna nafasi ya kukiendea kiti cha rehema. Agano la Kale alienda kuhani peke yake, lakini leo hata katoto ka hivi kanaweza katakuombea na ukapona magonjwa. Katoto ka hivi kanaweza kukuombea ukabeba mimba ukazaa, maana Roho Mtakatifu yuko kwa kila mtu anayemwamini Yesu Kristo. Shangilia Yesu wewe. Haleluya.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.